Hapo mzee, kwangu mimi hakuna tatizo la kunizuia mimi siweze kumuoa binti yako. Kwa maana hata alikotoa dawa za kutolea mimba mimi nafahamu. Japo yeye hajui kama mimi nafahamu kwenye hilo. Kwa hiyo kwa namna yote ile jinsi ilivyo, niko tayari kumuoa binti yako. Mzee, najifanya gwiji. Nitakula sahani moja na wewe. Na binti yako nitamuoa.
Nilikuwa nasikia tu ya kuwa yule mzee ni mchawi, nimejionea mwenyewe.
Ah! Sasa ilikuwa ni hatari. Yaani mimi mwenyewe nimetoka pale nakimbia, sielewi nakuwa naelekea wapi. Nikabaki kukutafuta sasa, umeelekea wapi wewe mwenyewe?
Lakini Njenje, mimi siwezi kurudi tena kwenye ile nyumba. Utanisamehe kwa hiyo.
George rafiki yangu, acha kuogopa. Kwani unakata tamaa mapema?
Mara sijui mamisukule. Vitu hivyo mimi na hivyo vitu wapi na wapi.
Sawa bwana, lakini unajua mjukuu wake nimempenda sana Kidawa. Yaani ni kama vile maji nishavulia nguo. Kwa hiyo lazima nioge. Nitafanya ninavyoweza, nitapambana mwenyewe ili niweze kumuoa Kidawa.
Sawa. Hiyo yote jukumu lako wewe. Ila kwangu mimi binafsi kuanzia sasa niseme na kuachia wewe kazi yote, kwa mimi sitoweza tena.
Basi tutapambana. Tenzetu.
Mjukuu wangu, naona umeninunia, hata kunipikia hutaki.
Babu, kwa nini unanifanyia hivi? Maisha yangu yote unaninyima uhuru.
Samahani mjukuu wangu, usione nakufanyia hivi, ila wewe sio binadamu kawaida. Usishangae, ndio maana nakulinda.
Babu, usitaki kuniambia kuwa nimetokana na mganga.
Ndiyo. Kwani nani amekuambia kama umetoka na mganga?
Wakati nipo mdogo niliwasikia wewe mkiongea na mama.
Ni kweli, mimi babu yako sina kizazi. Tulienda kwa mganga na bibi yako tukampata mama yako. Pia mama yako kila akiolewa na mwanaume alikuwa apate mimba. Nikija kwako shida yangu ni moja tu. Unajua mimi hapa sina kizazi na sina uwezo kumjaza mimba mwanamke. Na hilo tatizo hata binti yangu analo. Ameolewa wanaume zaidi ya watatu, zaidi ya wanne, lakini ujauzito hapati. Naomba msaidie binti yangu kama ulivyomsaidia mama yake.
Hilo nalijua tangia hapo kabla hata. Sasa kwa saizi tulipokutana sio mahali pake. Naomba uje Kilingeni tutalimaliza.
Nafurahi kwa kuniambia hilo. Narudi nyumbani, nitakapofika nitakuwa nimekamilika. Ndugu, nakushukuru sana.
Haina shida.
Baba, nashukuru sana kwa kunipambania. Ila hofu yangu kubwa ambayo iliyokuwepo, ataweza kunisaidia? Kwa sasa baba, nimeachikana na wanaume wanne na wote ni chanzo ni mtoto. Baba, natamani kulela mwana.
Binti yangu, mimi yule namwamini sana, Maana yeye ni mkombozi wa kizazi changu. Maana yeye alimsaidia mamako ili kukupata wewe. Naona twende nyumbani tukajiandae twende Kilingeni.
Sawa baba, nimefurahi kusikia hivyo. Twende nyumbani.
Asante mwanangu.
Mwabatate, mwakabambo, mwabasukulu, abweli mwana yinu hapa itende kulwala. Mwakabambo uyaye, mwabatate, mwabambuya, huyu nsukulu winu. Ai mwatate ai, ai mwatate ai, ai mwatate ai, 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 ai mwatate ai, ai mwatate ai. Binti, nina imani kuanzia saa hizi tatizo lako litakuwa limekwisha. Limekwisha kabisa. Kuwa na amani, ujisikie amani. Babu, mimi naamini wewe ni mwenyeji katika kilinge hiki. Natumaini taratibu zote za hapa unazijua. Tunaenda kumleta tena kiumbe mwingine chini ya jua. Dawa nitakazokwenda kumpatia, natumaini wewe utakuwa msimamizi mzuri wa hizi dawa, kwa sababu wewe unajua fika matumizi ya hizi dawa.
Nashukuru sana mtaalamu wangu. Nitazingatia hayo uliyoniambia.
Hii utakuwa unaogea ndani ya siku 7. Kila siku jioni unapoenda kulala utakuwa unaoga. Na hii unachemsha, unakunywa asubuhi na jioni ndani ya siku 7. Na hii ndio roho. Hii ndio kinga yenyewe. Na hii ukifanya masiala inavyokupa saizi, ukifanya masiala unaweza kukuta hii haipo, na isipokuwepo inakuwa ni tatizo kubwa kwenye familia yenu yote. Kwa hiyo ninachokiomba, hii inakuwa kama kinga, kinga ya wewe utatembea naye, atakapozaliwa mtoto utampatia hii kinga kama ndio sehemu ya maisha yake. Kama itafika mahali itapotea, mtoto anaweza kugeuka hata nyao.
Sasa nashangaa wewe iliwezaje kupata mimba? Wewe unatakiwa kujua kuna ufalme wa giza, yaani watoto waliotokana kwa njia ya mganga. Kuna kipindi unatakiwa kutumikia maisha hayo. Unatakiwa kukabidhi mikoba yako ya umalikia. Ukiwa na mahusiano na binadamu wa kawaida utamtoa sadaka.
Lakini babu, mimi nampenda Njenje na siwezi kumwacha.
Kidao, sitakusikia mpumbavu kama huu.
Tawa! Tawa mpenzi wangu jamani.
Kidawa. Wao mpenzi wangu.
Sonwabile siyathandana.
Kwa hiyo tutabaki tu tunaangaliana.
Hapana, na haitakuwa hivyo. Ninachojaribu kufikiria ni juu ya changamoto ambazo tunazipitia na hasa kuhusu babu yako. Lakini Kidawa, mpenzi wangu, nitamani sana kujua hali halisi ya maendeleo ya afya yako. Vipi ule ujauzito umetoka?
Hapana. Kwa jinsi ninavyojisikia, sidhani kama utakuwa umetoka.
Lakini unajua tumeshaongea mambo mengi sana na tumeshakubaliana mengi. Natamani nijue leo mimba ni ya nani?
Kwa kweli hata mimi sijui. Mimi mwenyewe sijui. Kwa sababu kwanza naona ni ajabu. Katika familia yetu hamna aliyepata ujauzito kirahisi sana. Mamangu mwenyewe alienda kwa mganga ndio akanipata mimi. Babu mwenyewe alienda kwa mganga ndio akampata mama. Kwa hiyo hata mimi sijui hii mimba ni ya nani.
Lakini napata changamoto sana. Si tu kutoka kwa babu yako, hata wewe pia. Maana kwa kauli ambazo unaniambia zinanipa shida kidogo. Lakini Kidawa, mimi nimeamua nitavumilia yote mpaka nitakapokuoa.
Nashukuru kusikia hivyo mpenzi wangu. Hata mimi nitafanya kila kitu ili nihakikishe naolewa na wewe kwa sababu nakupenda.
Nafurahi kusikia hivyo. Moyo wangu utafurahi sana. Basi nikuruhusu tu ukachote maji na mimi niendelee na safari zangu.
Sawa, nashukuru.
Tutaonana tena.
Poa.
Mambo vipi Kidawa?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Nafurahi sana kukutana na wewe kwa muda huu kwa sababu kuna maneno nilikuwa nataka nikwambie. Kidawa, nimetokea kukupenda sana. Toka muda mrefu sana Kidawa nilikuwa nakufukuzia. Na mwanamke pekee hapa kijijini ambaye hujaolewa. Kwa hiyo Kidawa nilikuwa nahitaji tutengeneze familia mimi na wewe.
Wewe unipende mimi? Jamani, hivi mimi ningewahi kuzaa, si ningekuzaa wewe?
Hivi Kidawa, wewe unanichukulieje? Au ufupi ndo unaona kama ile? Kwanza unanionaje? Janja. Tunaendana mimi na wewe. Changamoto nini Kidawa? Kwa nini usinielewe?
Nisikilize. Mimi hapa nina mpenzi wangu. Na hapa tulipo tuko kwenye process za kuoana. Kwa hiyo siwezi kuwa na wewe.
Mpenzi wako huyu Njenje au mpenzi wako ambaye ametoka huko mjini?
Maana kuna mtu alikuja kutoka mjini hapa alikuwa anitafuta.
Kuna jamaa ametoka mjini akiwa anakutafuta wewe, akidai ndo mpenzi wako. Ila cha kushangaza wakati anafika amekutana na babu yako.
Nisikize Kadozo. Hebu naomba uniambie ulimuona wapi Tawa?
Siwezi kukusaidia kumpata huyo mpenzi wako wa mjini kwa sababu mimi nakupenda sana Kidawa.
Kidozo, kama kweli unanipenda utaniambia ulimuona wapi Tawa.
Kama ulikuwa unataka kujua yuko wapi, nifikirie kwanza mimi Kidawa. Ila mbwa wewe, mimi nitakupata tu.
Tulia. Unaona hii? Nataka uniambie ukweli. Kuna mtu ametoka mjini, amekuja hapa kijijini kunitafuta. Na babu yangu kakutana naye. Na hisi nawe ulikutana naye. Sasa nataka uniambie, yupo hapa hapa kijijini au kasharudi mjini? Au babu yangu amemchukua kampeleka? Hautaki? Hautaki hiyo? Hiki ni chakula usiku. Ila ukiniambia ukweli nakupa sasa hivi. Niambie, kampeleka wapi? Kampeleka shambani? Sasa wewe ndio utakayenisaidia. Sawa? Aya, chukua punda.
Kidawa,